Ndoto ni fikra zenye maono zinazokuja katika usingizi wako unapokuwa umelala. Lakini je, ni ipi tafsiri halisi ya ndoto ya mgeni mchafu anapokuja usingizini? Huenda kwa namna moja ama nyingine, video hii ikawa ni moja kati ya video bora sana kwako wewe unayeitazama.
It's Don't Tell the Bit O.
Na zifuatazo ni tafsiri 10 za ndoto ya mgeni mchafu anapokuja usingizini kwa namna moja ama nyingine. Ikitokea umelala mara ghafla ukamwona mgeni mchafu amekuja katika ndoto yako, basi zifuatazo ndizo tafsiri 10 za ndoto ya mgeni huyo kwa namna moja ama nyingine. Yapo mambo mengi unayohitajika kuyafahamu zaidi, lakini ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kufungua video zetu, basi jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya BongoSwahili ili uweze kuyafahamu yale yote yaliyojificha kiundani zaidi. Asante kwa kutuamini, asante kwa kufuatilia video za BongoSwahili. Enjoy. Namba 1. Ukiota mgeni mchafu katika ndoto yako, hiyo ni ishara ya kuonyesha hisia za kutokuwa na udhibiti katika maisha yako. Huenda kuna changamoto mbalimbali zipo katika maisha yako na umeshindwa kuzitatua kwa namna moja ama nyingine. Ikitokea umeiota ndoto ya mgeni mchafu katika usingizi wako, basi amini ya kwamba changamoto hizo hautoweza kuzimudu hata kidogo. Lipo jambo kubwa unalohitajika kulifanya katika maisha yako ili uweze kuondokana na changamoto hiyo. Namba 2, ukiota mgeni mchafu katika ndoto yako ni kuhisi kuvamiwa au kudhulumiwa na watu wasiofaa. Kama wewe ni mfanya biashara, basi kuwa makini sana na wateja wako. Ipo siku utakuja kuvamiwa au kudhulumiwa na watu wasiofaa kwa namna moja ama nyingine. Namba 3, ukiota mgeni mchafu katika ndoto yako, hiyo ni ishara ya hisia za kutokuwa na heshima au kuhisi kudharauliwa kwa namna moja ama nyingine. Namba 4, hiyo ni ishara ya hisia za kutokuwa salama au kutokuwa na uhakika kwa namna moja ama nyingine. Huenda kuna jambo linakutatiza au kuna jambo unahitaji kulifanya kwa wakati, lakini umeshindwa kulifanya kwa sababu umekosa majibu ya moja kwa moja. Huenda unahitaji kuolewa, lakini wamekuja wanaume wawili kwa wakati mmoja. Hisia za kutokuwa salama au kutokuwa na uhakika huenda zikakuandama mara baada ya wewe kuota ndoto ya mgeni mchafu katika usingizi wako. Wanaume hao wawili, basi tambua ya kwamba utakosa uhakika yupi ya kuoe kutokana na ndoto ya mgeni mchafu aliyekuja usingizini. Namba 5, kupitia changamoto au migogoro katika mahusiano yako. Utakapoota mgeni mchafu katika ndoto yako, hiyo ni ishara ya wewe kupitia changamoto nyingi sana katika maisha yako au migogoro katika mahusiano yako ya kimapenzi.
It's Don't Tell the Bit O.
Enda kwa namna moja ama nyingine, ndoto za mgeni mchafu pia ikawa ni ishara mojawapo ya wewe kutafakari kuhusu mahusiano ya kijamii na jinsi unavyoshughulika katika mahusiano hayo. Huenda kwa namna moja ama nyingine, tafsiri ya ndoto ya mgeni mchafu ikakushangaza pia, lakini utakapolala na ukaota mgeni mchafu amekuja katika usingizi. Namba 7, hiyo ni ishara ya kwamba wewe upo hatarini kumpoteza mtu wako wa karibu, hasa yule mtu uliyempenda sana kwa namna moja ama nyingine.
It's Don't Tell the Bit O.
Namba 8, ukilala na ukaota ndoto ya mgeni mchafu, hiyo ni ishara ya kuonyesha ya kwamba hisia za kutengwa au kutokuwa karibu na wengine. Huenda ukatengwa kutokana na maisha yako unayoishi na jamii husika, au ukatengwa kutokana na kile kinachoendelea katika maisha yako, au kutokana na kile kinachoendelea katika swala zima la biashara zako. Huenda wafanyabiashara wenzako wakakutenga mara baada ya wewe kuiota ndoto ya mgeni mchafu aliyekuja katika usingizi wako. Namba 9, ukilala na ukaota ndoto ya mgeni mchafu katika usingizi, hiyo ni ishara ya kukabiliana na watu wenye tabia mbaya au wasiotabirika kwa namna moja ama nyingine. Kama kuna mtu anakufuatilia au kama mtu anahitaji kukutendea ubaya kisha ukaiota ndoto ya mgeni mchafu, basi amini ya kwamba hiyo ni ishara ya wewe kukabiliana na watu wa aina hiyo, wale watu wenye tabia mbaya au wasiotabirika wanaokuja katika maisha yako kwa ajili ya kuvuruga mipango. Namba 10, ukilala na ukaiota ndoto ya mgeni mchafu, hiyo ni tafsiri ama ni ishara Ya wewe kutafakari juu ya maisha yako halisi. Lakini utakapolala na ukaota mara kwa mara mgeni mchafu anakuja katika ndoto yako, basi tambua ya kwamba unahitajika kujilinda sana katika mazingira yasiyokuwa salama. Huenda kuna mtu anahitaji kukutendea ubaya kwa namna moja ama nyingine. Na hizo ndizo tafsiri 10 za ndoto ya mgeni mchafu anapokuja usingizini. Huenda video hii ikawa ni moja kati ya video bora sana kwako wewe unaitazama. Tuandikie katika uwanja wa comment, ulipolala usingizini uliota ndoto gani? Kisha na mimi nitakuja na kukupa maana halisi juu ya ndoto uliyoiota kwa namna moja ama nyingine. Yale maono yote unayoyapata katika ndoto zako, ikiwa kama ni maana halisi ya maisha yako yajayo, utayapata kupitia televisheni yako pendwa ya Bongo Swahili. Lakini ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kufungua video zetu, basi jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Bongo Swahili ili uweze kuyafahamu yale yote yaliyojificha kiundani zaidi. Asante kwa kutuamini, asante kwa kufuatilia video za Bongo Swahili. Enjoy.
It's Don't on the beat. Oh.